Sasa
Wanasema mmebebwa.
Kwa lipi? Wamebeba wapi?
Wao kama mmebebwa, ile ilikuwa goli.
Lipi?
Ile ilikuwa goli.
Wao ndio wanasema wao wameona amejenga nyumba kwa kibanda, amejenga nyumba kabisa. Kaka, tunataka magoli ambayo waona kila mtu akiangalia wanajua kabisa goli la Uinome. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi kwanza, sasa hivi natangaza rais sitaki kucheza tena na watoto wa Mudi kwa sababu hawa sasa hivi wanaonekana ni watoto, wanaonekana kwangu ni vibembe, wanaonekana ni mwembe, muda wote natikisa udondoka tu na okota tu mwembe chini. Naona ndani watoto wa Mudi kwanza sasa hivi watafute step wa kwenda kucheza naye. Mimi kwa yangu ana magoli yangu 9 mfululizo, mechi ane na mdimba tu. Kwa hiyo waambieni pia sasa sitaki kucheza tena na watoto wa Mudi. Kwa hiyo watoto wa Mudi kwangu mimi ni kibonde.
Yupi mchezaji bora kwako leo?
Mchezaji bora naona ni Baka kwa sababu alisema mguu umevimba hawezi kucheza, lakini yeye Baka amemchukua leo anakata mpaka comment za kwenye Instagram. Kwa hiyo watoto wa Mudi niwaambie wakatafute wakacheza wanapochezaga ili toto wapitaji. Ukipita hapo tunakudunda. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi. Sasa hivi mtu akucheza naye imetoa Manchester, Arsenal, Barcelona, sio mtoto wa Mudi. Leo mwambieni kia sasa nige kombe langu nikae nalo kabisa mimi.
Mechi ya kesho.
Mechi ya tarehe yaani watoto wa Mudi, mimi wakinipanga na mtoto wa Mudi leo tena ikiwezekana anaposema ile sio goli, anasema sijui tumebeba, mwambiana akakate rufaa pale TFF, tuwarudiana muda wowote na saa yoyote, tupo tayari hata alfajiri, na akitaka popote.
Tokea mechi inarudiwa kesho.
Leo katubajiangani nimemdunda na mbwa yake. Kwa hiyo tumwambia sasa hivi sisi tunadunda umomo kwenye mvua, tukatupeleka hata bahari ya Mungu tunakudunda umomo. Kwa hiyo tuambie sasa hivi msimamo wa ligi ule, naona anakwenda kukamata kesho kutwa nafasi ya kwanza pale. Baada hapo naambia kesho ni kombe langu.
Naamini leo mmebebwa.
Nani wale wasemaje?
Nasema vipi mshabiki wa
Watoto wa Mudi ndio wamezoea kubeba, sisi hatubebi, kwa sababu toto la Mudi hili wakati tunawadumua wenzake moja moja kula wasema Yanga ameishiwa. Sasa muulizeni kwenye moja vipi linauma au haliumi? Walipokwenda kucheza na Azam FC mfunga madirisha walipovushana Zanzibar kule, mtu na soga yake ndio nenda kugawana pointi kule. Miaka wacheza dhidi ya Dodoma Jiji kabeba, miaka wacheza na Kosi kabeba, lakini unaona mimi nampiga pale panapostahili, kwamba mwenye kikosi imara ndio anakwenda kuondoka na pointi tatu muhimu, na mwenye kikosi imara ndio anaondoka na kombe la Golden Net. Master mtoto wa Mode. Kama unavyoona imepigwa neto long rangers, ile ya chama neto long rangers. Bwana
Yaani
unamwona yule akipiga kitu inaweka block mpaka 1 million. Alafu akipiga tena inaweka long range. Bwana kile
Hapa anasema hiki ni nini kwa maana
babu, mtakani hilo leo naambia mtoto wa Mudi pamoja na baba yake nishamdunga mimi. Sasa unataka kuchukua ndoo mara nne mfululizo. Sawa babu. Babu yangu kutoka Iringa ameniambia alichonituma tumefanikiwa. Kwambia mtoto Mudi akacheza na kuchezaga mimi.